Usijiamini, bado una madhambi wewe. Kuna kitu ulimdhulumu ndugu yako, pengine ulizini wewe, pengine uliiba, pengine ulifanya nguvu fulani, pengine ulimteta fulani, mpaka leo hii haki yako wewe bado hujaitekeleza, haki yake hujamrudishia. Irudishe na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahibana fillah, ayaqal au ayaqil? Je, hivi inaingia akilini au wewe unafahamu ni vizuri? Mpaka sasa hivi haupatani na ndugu yako, mpaka sasa hivi haupatani na mama yako, mpaka sasa hivi haupatani na baba yako, mpaka sasa hivi umetunza ugomvi, mpaka sasa hivi unasengenya. Hivi ayuqal au ayaqil? Mwanadamu kweli anapenda haya na anaamini, anafahamu kwanza mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao haufungi kwa ajili ya kujizuia na kula tu, haufungi kwa ajili ya kujizuia na kunywa tu, bali unafunga moyoni mwako, unafunga macho yako, unafunga miguu yako, unafunga kila ambacho kakujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakkar, fikiria siku ya yaum al-qiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atavifunga baadhi ya viungo vingine, bali vitatamka viungo ambavyo wewe hudhani kama vingeweza kutamka. Na wewe utauliza kaifa antaktum, vipi nyinyi mmeongea? Na vyenyewe vitakujibu antakana Allah, Allah ndiye ametutamkisha, ambaye anavitamkisha kila vile ambavyo yeye anavihitaji. Waislamu, achana na kusengenya, achana na kusingizia watu, achana na kula nyama za watu. Patana na mzee wako, patana na mama yako, patana na ndugu yako. Hivi unaridhia Ramadhani inaisha wewe unagombana na mwenzako? Bado unaridhia? Wewe ni Muislamu ambaye uliahidi kwamba Ramadhani hii nitajipinda mimi kufanya ibada. Waislamu, isitudanganye hii dunia na wala tusidanganyike katika nafsi zetu. An-nafsul amara bisu, nafsi inaamrisha maovu. Time nyingine nafsi inakwambia hata ukizembea mwezi huu utaupata mwezi mwingine. Unadhani utapokuja mwezi mwingine una nguvu kama za sasa hivi? Unadhani utapokuja mwezi mwingine ndio ule mwezi unaokusudia? Au wewe unadhania utaupata mwezi mwingine? Una ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Zinduka ewe Abdullah, ewe mja wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf man adraka shahr Ramadan wa lam yughfar lah. Ameangamia mtu, ameangamia mtu, ameangamia mtu yule ambaye umemkuta mwezi wa Ramadhani halafu hajasamehewa. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharri khaba baniha. Walaysa algharib gharib ash-sham wal-yamani inna alghariba gharib al-lahd wal-kafan. Allahumma ighfir al-muslimina wal-muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا حق تلاوة كتابك الكريم آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل أعمالنا في هذا الشهر المبارك، اللهم تقبل أعمالنا يا رب العالمين يا ذا العفو والإكرام. Allah tusamehe makosa yetu, Allah tufutie makosa yetu, Allah pale ambapo tumekosea tusamehe, Allah pale ambapo tumekuwa wavivu Allah tuzindue. Ya Rabbi, tunakuomba utupe afya tuweze kukuabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na tunakuomba janna al-firdaus al-a'la. Wallahumma anil khulafai ar-rashidin wa an ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin fa aqimis salam.